Wasimamizi wa miradi ya maendeleo nchini wametakiwa kutanguliza uzalendo na uadilifu ili kuhakikisha ubora unalingana na thamani halisi ya fedha zilizotengwa. Hayo yamesemwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa nyakati tofauti wakati akipitia miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Muheza.
Wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, acheni dharau. Hizo ni dharau, mnadharau viongozi. Unamdharau mkurugenzi kumpelekea kusaini nyaraka. Matokeo yake nikisema kwamba taratibu za malipo hazifuatwi inakuwa nakosea. Viongozi, nyinyi mnaopewa dhamana ya usimamizi wa mradi mjitathmini mara mbili. Kama nyinyi mkurugenzi mnamuona kivuli, mheshimiwa mkurugenzi, usikuone kivuli. Nikizungumza hivyo umenielewa. Wakati mwingine mimi sitaki nije hapo unaanza kuwatetea. Unawaambia walipitiwa. Walipitiwa nyaraka ya kwanza, nyaraka ya pili, nyaraka ya tatu, siku tofauti tofauti. Unapitiwaje mara tatu zote hapo siku tofauti tofauti? Hivi inakuja akilini kweli? Au mnatuchezea sisi akili, mnatudanganya danganya? Wanapitiwaje? Mara ya kwanza umepitiwa sawa, ningekula nyaraka moja sawa. Mara ya pili, mara ya tatu, milioni za pesa za fedha zinapita tu pale. Zinapita pale. Unapitiwa, yaani mkurugenzi umuoni. Viongozi wetu tunajisahau.
Nao wasimamizi wa miradi hiyo wakaeleza umuhimu wa kuwepo kwa miradi yenye viwango katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Wananchi wa wilaya ya Muheza kusaidia kufika katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa maana nyingine, hii kwetu ni barabara ambayo ni muhimu sana.
Walimu walikuwa wanasumbuka sana, wanapata shida, wanaenda umbali, wana walimu watoke hapa, mtu aende labda mpaka Kicheba kwa kutumia nauli zake.
Za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mradi huu utakapokamilika utanufaisha walimu wa shule ya sekondari Misozwe kwa kupunguza umbali wa kwenda na kurudi nyumbani kwa walimu. Hivyo italeta morali chanya ya kufanya kazi kwa ufanisi, jambo ambalo litasaidia kuboresha taaluma.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimeingia siku ya tatu mkoani Tanga, na katika wilaya ya Muheza utapitia miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Amina Omar, Daily News Digital.